Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amewaapisha mawakili 909 katika shule ya sheria kwa vitendo jijini Dar es Salaam na kusema tasnia hiyo inakabiliwa na changamoto ya watu wake kujieleza kwa ufasaha hususan inapotumika lugha ya Kiingereza. Amesema changamoto hiyo inatakiwa kufanyiwa kazi kutokana na alichokishuhudia kwa mawakili hao baada ya kuwapitia mmoja baada ya mwingine ili kujiridhisha kabla ya kuwaapisha hii leo. Upendo Michael ameshuhudia sherehe za kuapishwa kwao.
Hafla ya kuapisha mawakili hao imehudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi na rais wa chama cha wanasheria Tanzania TLS Fatuma Karume. Kwa mujibu wa jaji mkuu, lugha zinazotumika katika mahakama zote hapa nchini ni Kiswahili na Kiingereza, hivyo wengi wao wanapata wakati mgumu kujieleza kwa lugha ya Kiingereza.
Au uongo? Mwalimu Nyerere aliwahi kutamka kwamba Kiingereza ni Kiswahili cha dunia. Kwa wakili anayetaka kujifunza na kujiendeleza katika ushindani wa karne ya 21, hawezi kukwepa umuhimu wa kuwa na ufasaha katika lugha ya Kiingereza.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali amewasisitiza mawakili hao kuhakikisha wanafanya kazi kwa kufuata kanuni na sheria na maadili ili waweze kuaminika zaidi katika kazi zao.
Bidii ya kazi ndiyo itakayowawezesha kupata mafanikio na kwamba watafute fedha na kipato kwa njia halali. Nne, kazi yao kubwa itakuwa ni kuisaidia mahakama kufikia uamuzi wa haki.
Baadhi ya mawakili walioapishwa wamejieleza ni jinsi gani wanajiandaa katika kutekeleza majukumu yao.
Mawakili wengine wanakuja kwenye kesi labda ni walevi au wanatumia madawa, which kwenye kazi pia ufanisi unapungua. Kwa hiyo kwa mimi nimejiandaa kuingia kwenye tasnia hii nikiwa na maadili yaliyo mema.
Alichokisema mwanasheria mkuu wa serikali vyote kuhusiana na maadili na mienendo sahihi ya mawakili tumevibeba kwa ujumla na tutavifanyia kazi na kuahidi kutumikia jamii ya Watanzania kwa uaminifu kadri nafasi zetu zitakavyoturuhusu.
Mawakili hawa walioapishwa pia wamehimizwa kutumia sheria ili kumaliza migogoro mbalimbali iliyopo katika mahakama za hapa nchini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.